Watu wa Tanga tuna faraja kubwa sana ya kwamba bondia huyu Mwakijo ameitangaza Tanga, ameitangaza Tanzania, lakini ametangaza nembo ya halmashauri ya jiji la Tanga. Kwa hiyo tumempokea leo kama shujaa wa Tanga, tukiamini kwamba kazi aliyoifanya ametumwa na Wanatanga. Ameondoka katika mazingira mazito, tunakiri hilo, lakini sasa kama serikali lazima tufike mahali tuone mapungufu yetu tuweze kujirekebisha. Moja ni mwahidi bondia wangu huyu kwamba pamoja na kilio chake anataka kuacha historia. Sasa sisi kama serikali lazima tuone kwamba kijana huyu ameweza kutoka peke yake akaenda afanya aliyofanya, lakini hakutangaza jina la Mwakijo, ameitangaza Tanzania. Kwa hiyo naamini sasa hivi tumeandika historia kama Tanzania, lakini ameitangaza Tanga. Kwa hiyo mimi kwa niaba ya halmashauri na jiji la Tanga kama mstahiki meya nitoe ahadi kwa bondia huyu kwamba kwanza nitakuwa naye sambamba bega kwa bega katika kumsaidia pale popote ambapo atakwama kama halmashauri ya jiji la Tanga. Lakini vile vile kwa niaba ya mkuu wa mkoa ambaye ni mwakilishi wa Mheshimiwa Rais, nitakaa na mkuu wa mkoa ambaye yeye peke yake ametoa maagizo haya ya kumpokea bondia huyu. Lakini bado kwa niaba ya halmashauri naomba nimwahidi bondia huyu kwa sababu ameeleza historia ya maisha yake, sisi kama halmashauri tunamzadia kiwanja. Kiwanja hiki kitamsaidia yeye binafsi na familia yake ili kuweza kujiendeleza na kujitoa katika umaskini, ili kutoa hamasa kwa watu wengine kuona kwamba michezo ni ajira. Kwa alichokifanya ndugu yangu Mwakijo ni ajira. Kwa mimi ni mwahidi tu ndugu Mwakijo, nitamuomba yeye na familia yake binafsi atengeneze picha zake 6, atupe jina lake kamili, zifike pale ofisini kwangu mstahiki meya, and then mimi nitafanya utaratibu wa kupewa kiwanja pale ambapo atapenda katika maeneo mawili tunauza viwanja. Kwa hiyo hii ni zawadi ya familia ya Mwakijo, lakini na Mwakijo mwenyewe. Lakini la pili, leo tunadhamini malazi ya mwana Mwakijo hapa katika hoteli ya kitalii ambapo ni Tanga Beach. Tutalipa sisi kama halmashauri. Kwa hiyo leo atalala hapa na tumekataa kumpeleka pale nyumbani kwa sababu mmeona faraja zile zinaweza kazaa mauti. Kwa hiyo iliyoko pale ni furaha ya Wanatanga kuona kwamba kijana wao, mtoto wao mpendwa amefanya kile ambacho alikusudia afanye. Kwa hiyo mimi niendelee kumwombea Mungu ndugu yangu Mwakijo, Mwenyezi Mungu ampe umri, ampe nguvu, lakini ampe uelewa wa kufahamu wapi alikotoka ili kuweza kujenga maisha yake ya baadaye. Niwashukuru sana, asanteni sana.
Baba, na mimi naomba nafasi yangu baba.